Muombe mkuu wa kanisa, maneno aliyoyasema pale kwa kiongozi kama yule kuutangazia umma nje na ndani ni shida. Kumwambia askofu alikuwa anashinda Malawi kwa waganga wa kienyeji, alikuwa anakwenda wapi? Tumepata shida sana, lakini huwezi ukajua. Unajua mtu analolitoa ndilo lililo kwenye moyo wake na ndicho anachokifanya yeye. Huwezi kiongozi kama wewe, kama serikali yenyewe haiamini mambo ya uchawi, kiongozi wa kanisa tena mkuu wa kanisa ukasema maneno haya, ni fedheha kwa taifa na ni fedheha hata kwa kanisa.
Niweke hili mbele yenu kwamba huu mwamvuli wetu, hawa ndugu zetu wa kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki tayari walishatuandikia barua ya kusudio kutupokea, na wametutumia pia na cheti cha usajili ili tujulishe kwamba kweli na sisi kwa maamuzi haya ya kura zenu, na sasa natangaza rasmi kwamba sisi tutakwenda kwenye mwamvuli huo. Na kama nilivyowatangazia kwamba siku ya utambulisho rasmi tutawaalika maaskofu wa kanisa hilo waje na askofu mkuu waongozane naye ili tuweze kuweka siku ya utambulisho. Tutawashirikisha kupitia wachungaji na wakuu wenu wa majimbo. Naomba tumshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu leo ametutendea kwa mazito matatu. Jambo ambalo nataka kushauri ndugu zangu, ninajua tunategemeana hekima ya kuliweka jambo hili mbele ya waumini. Huu ni mkutano mkuu maalum umeamua hivyo, lakini ninaomba ndugu zangu, kila mchungaji alichukue jambo hili kwa hekima. Sijui kama mnanielewa. Alichukue jambo kwa hekima, namna ya kuliweka, kwenda kuliweka katika vyombo vya maamuzi na kwenda kuliweka kwa washarika. Sawa jamani, tumeamua hivi, lakini asiwe msemaji kila mtu, bali twende ndugu zangu kwa hekima, namna ya kwenda kuelimisha jambo hili na kuliweka wenzetu ambao tumewakilisha tulipokuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi ndugu zangu, ili twende kwa hekima yake Mungu, na tutawatangazia siku ambapo tutatangaza kwamba tukutane kwa ajili ya kutangaza rasmi sasa kupokea mwamvuli huo. Mungu awatunze mnaporudi nyumbani, awaongoze, uso wake Mungu uende pamoja nanyi. Lakini mimi ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu, Mungu awabariki sana sana kwa mshikamano wenu na kwa hekima yenu. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, kabla ya mgogoro haujatokea, kwenye kikao chetu cha maafisa tulikuwa watu, nilikuwepo mimi, alikuwepo Mwakihaba, alikuwepo Mwakisimba, alikuwepo Toganigwe, alikuwepo Cecilia Nsombo, alikuwepo Mwansasu. Watu wangapi? Watu wangapi? Sita au watano? Sita. Nimebakia na Mwansasu peke yake katika watu sita. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli nitakuwa sina fadhila mbele za Mungu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Samuel Mwansasu. Amepokea nafasi hii ya kaimu katibu mkuu katika mazingira magumu, lakini hajanisaliti mpaka sasa hivi.
Kwamba mtu anakuja anasema hukumu ilisema Mwaikali ameshindwa, uondoke. Kesi hii Mwaikali ya kushindwa. Kesi iliyoko mahakamani, mahakama imeruru kwamba haina sheria inayoweza kuhukumu kesi za kanisa. Kwa hiyo mkapatana.
Kama mahakama imesema mkapatane, serikali haiwezi kuingia, polisi haiwezi kuingia. Kwa sisi tuwe watu wa kutunza amani kule nyumbani kwetu. Tujitahidi sana. Hata kule Isanga ambako Wakristo wamenyanyaswa, waende wafungue ibada nyumbani kwa mchungaji wa sali na kutoa sadaka. Na mtu asiwabugudhi kwa sababu sheria imesema tukapatane na mahakama haiwezi. Kama nilivyosema, kuna askari mmoja anataka kuchukua mahali pa, haikusema hivyo, imesema mkapatane. Sasa kama ilisema mkapatane, hawa walipofanya walilindwa, sisi tukifanya hatuwezi kulindwa. Tutasema kwa sauti kubwa. Ninaomba msimwachie Mwambola na askofu kusema. Mzee Mwambujula amesema, wazee watatu wanne mkisema, rais atawasikiliza. Tunaomba sana serikali yetu. Hapa sisi ni wachungaji, tukitoka huko nje sisi ni wananchi, tuna haki ya kusema, na asiweko mtu anayenyanyaswa, kila mtu atunzwe. Bwana asifiwe.
Ametuhurumia, ameamua kututoa Misri ambapo tulikuwa watumwa. Huo mwamvuli, Baba Askofu, mimi ninajua kabisa kwamba Mungu ametutoa Misri, ameamua kutupeleka Kanaani. Kwa hilo Baba Askofu, mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, kwa sababu tulikuwa watumwa. Haiwezekani upande mmoja kila mwaka washike uongozi, akishika upande mwingine wanainuka, wanainua vita. Baba Askofu, Mungu akutie nguvu na Mungu aendelee kukupa ujasiri.
Kwa jinsi ulivyosimama, vile ulivyosimama, ndio maana watu wa kusini, jimbo la kusini, tuliamua kukusapoti kwa nguvu zote. Amina. Kule kusini hatuna uoga, hatuna uoga. Labda nije kwenye topic yenyewe ambayo inatuhusu. Kwa hili ambalo limejadiliwa na nyinyi viongozi, nyinyi ndio mnaotuongoza. Uongozi maana yake ni kuongoza njia. Sasa kama uongozi ni kuongoza njia, sisi waumini ni wa kufuata kiongozi anatuongoza vipi. Basi sasa kama tumeamua, nyinyi mmeisha mnatuambia kwamba tunaenda kwenye kitu kinachoitwa Kanisa la Kiluteri Afrika Mashariki. Sisi binafsi tunasema watu wa kusini, hata kama nitakuwa nimewakwaza, lakini nasema watu wa kusini, jimbo la kusini, sisi tunaunga mkono kabisa.
Ametutoa kwenye ufalme wa watu wanaoongea uongo kwa kwenda mbele na kutuleta kwenye ufalme wa watu kuongea ukweli. Hilo nimelifurahia sana siku ya leo. Nitalala kwa amani, nitalala nikimshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu amefanya makubwa ambayo hatukutegemea kwamba yangefanyika. Asante Mungu hata kwa ajili ya kundi kubwa kwamba limekuja hapa kwenye kanisa kuu la Ruanda. Tunamshukuru Mungu sana kwa kundi ambalo lipo hapa, ambalo limeitikia mwito, ambalo limekaa kwenye haki. Namshukuru sana Mungu. Hicho mimi nimekiona kama Mkristo kwamba imani yangu haijatindika kwa ajili ya haya niliyoyaona leo. Asante Mungu.
Kwa hiyo
Ndio niko tayari kwenda kusimama kwenye haki. Anakokwenda askofu, huko huko tutakwenda. Nitakwenda huko mimi pamoja na familia yangu na kila kitu. Majengo ya kuyatumia inafuatana. Majengo tulionayo sisi ni ya kwetu sisi, tumeyajenga wenyewe, maana ni mali ya usharika na washarika ndio wanaohusika na mali hii. Lakini kama kwenye usharika husika niliko kuna ukinzani mkubwa wa upande wa Mwakyaba wakawa wengi kuliko upande wa Mwaikali, sisi wachache tuliopo pale tuko tayari kujenga kanisa la kwetu la kuabudia, kutafuta uwanja mahali pale na kujenga na kuendelea kumwabudu Mungu wa kweli.
Naitwa Baraka Mwasambamba, ni muumini wa Kanisa la Kilutheri na ninaabudu hapa Rwanda, kanisa la Rwanda hapa Mbeya. Sisi tumekipokea kwa furaha kwa sababu unapotengwa na mzazi akikwambia mimi sikutambui, unatafuta namna ya kujisitiri, namna ya kutafuta namna gani maisha yaendelee. Kwa sasa sisi hapa tuko nyumbani kwetu, tuseme tunakwenda wapi? Tupo na tutakako kwenda tunaenda katika kanisa la umoja wa, tuseme ni kanisa la Kilutheri. Sisi hatujahama, tuko Lutheri, lakini tuko kwenye kanisa la, nimepokea vizuri kwa sababu huu mgogoro umetutesa sana na unatuumiza vichwa, kwa sababu bado tunapoendelea na mgogoro umeisha, ndio baba askofu kule mwingine amesimikwa na huku baba anaendelea, na tupo watu ambao tunaamini tuambatane na yeye, tuendelee kuambatana naye. Kwa hiyo tumesema popote atakapokwenda na sisi tutamfuata. Kwa hiyo tumeyapokea kwa furaha leo maamuzi yaliyofanyika na mkutano mkuu, tumeyapokea kwa furaha kama waumini.